What's up everybody? Hii ni Digital Info tena kupitia PMTV2, na leo bana nataka nikujuze kuhusiana na story inayoendelea, story iliyoibua mitazamo tofauti tofauti kwa watu mbalimbali, na hii ni ya kumuhusu mwanadada Hamisa Mobetto, ikiwa leo ni siku ya mfanano wa kuzaliwa kwake akifikisha miaka 30. So kuna story ambayo inaendelea na imezua gumzo kupitia mitandao ya kijamii na kupitia mashabiki zake. Ni story gani hiyo? Nitakujuza, lakini nakukumbusha tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment content za PMTV2. As I told you, leo bana nipo na story inayomhusu mwanadada star kwenye swala zima la umodo na uanamitindo ambaye kwa sasa anaongoza kwa wafuasi wengi kupitia mtandao wake wa Instagram akifuatiwa na Wema Sepetu, lakini yeye akiwa ni moja kati ya mastaa wa kike ambao amewapita wengine kwenye wafuasi wake wa mtandao wa Instagram. Sasa leo ikiwa ni siku ya mfanano wa kuzaliwa kwake, amefikisha miaka 30, ameshare picha kupitia mtandao wake wa Instagram na kuandika caption iliyokuwa inasema "Happy birthday to me third floor", akimaanisha miaka 30 sasa. So mastaa wengi walipita kwenye posti hiyo na kucomment katika kumuishi na kumtakia heri kwenye mwaka mpya huu anaoanza kwa kumwambia mastaa kama vile Millard Ayo alimwambia "Happiest birthday blue girl wa years." Malkia Karen emoji za love. Bahati Kenya akimwambia "Happy birthday Misa, karibu uzeeni." Diana Marua naye "Happy birthday", akaeka emoji za love. Mastaa na celebrity wengi, Juliet Ibrahim mwigizaji huyu akimwambia "Happy birthday honey", pamoja na mama yake akimwambia "Happy birthday mwanangu, nakupenda sana", na ma celebrities wengine kibao ambao walimuishi na kumtakia heri kwenye siku yake hii ya mfanano wa kuzaliwa. Sasa moja kati ya comment ambayo imependwa na kuwa na likes nyingi ni comment ya mchezaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara anayekiwasha katika club ya Young Africans Stephane Aziz Ki aliyekomenti kwa kuandika kwa lugha ya Kifaransa, mi nimefanya kuitranslate, akimwambia "Happy life, be happy for eternity light, happy birthday mchumba." Alimalizia hivyo Stephane Aziz Ki kwenye hiyo komenti, akimaanisha kumtakia maisha ya furaha, akimtaka awe na furaha milele na kumuita mchumba. Lakini sio hivyo tu, Hamisa alikuja ka reply kwa kusema naye akamjibu kwa kupitia lugha ya Kifaransa akimwambia "Merci mon fiancé", akimaanisha "Thank you my fiancé." Sasa hiyo fiancé ukitafsiri kwa lugha ya Kiswahili inamaanisha mchumba, means inamaanisha mchumba ambaye labda ni future husband, future wife na vitu kaa hizo. Sasa hizo conversation baina ya wawili hao ndiyo ambayo imezua gumzo kwa mashabiki, lakini ikiibua mitazamo tofauti tofauti kuhusiana na ukaribu wao, ukizingatia Hamisa Mobetto ni moja kati ya mastaa au moja kati ya mwanamke ambaye alishinda kwenye kipengele cha Best Female Brand of the Year akiwa ni influencer bora kupitia makampuni mbalimbali kama vile ya Azania Spaghetti, PM Bait, Yas na brandi mbalimbali za nywele. So vipi wewe, mtazamo wako ni upi kuhusiana na hizo conversation za Hamisa Mobetto na Aziz Ki hapo nyuma, wakisemekana wapo kwenye mahusiano, kila mmoja akimsapoti mwenzake kwenye shughuli za kuingiza pesa? So nini mtazamo wako kuhusiana na hili? Let me know kupitia comment. Ilikuwa ni Digital Info ya PMTV2. Mimi naitwa Best Benny, natumia Best Benny kupitia social media zangu zote ikiwemo X, zamani Twitter. You already know. Stay tuned.